Watu wawili kwa tuhuma za ujambazi wakati ikiendelea na msako mkali wa mtu mmoja ambaye anadaiwa kutoweka kwenye eneo la tukio katika mazingira ya kutatanisha. Watuhumiwa hao wanadaiwa kukamatwa wakati wakijiandaa kupora fedha kwenye kituo cha mafuta cha BP eneo la Wajenzi, ambapo awali walijitambulisha kuwa ni maafisa wa serikali kabla ya njama zao kufichuliwa na raia wema waliopiga simu polisi. Mwanahabari wetu Faraji Magoa ni shuhuda wa tukio hilo na hapa anakuja na taarifa zaidi.
Hasira za wananchi nusura zisababisha safari ya mbele kwa kijana huyu, lakini kufika mapema kwa askari wa jeshi la polisi kwenye eneo la tukio imekuwa suluhu kwa uhai wake. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani humo Zelote Steven anasema watuhumiwa hao wanadaiwa kufika kwenye kituo hicho majira ya saa 7:30 mchana wakiwa ndani ya gari aina ya pickup na kujaziwa mafuta ya shilingi 50,000 na baada ya kudai risiti kabla ya kufanya malipo, hatua ambayo ilizua malumbano yaliyovuta hisia za wapita njia. Kamanda Zelote anasema tukio la kukamatwa vijana hao linahusishwa na matukio mengine makubwa ya uhalifu mkoani Dodoma na kwamba uchunguzi utakapokamilika kila kitu kitawekwa hadharani.
Moja tunalolipata shida ni lile la kushambuliwa huyu ambaye amepatikana kwamba maelezo yake ni ya wasiwasi wasi kidogo. Kwa hiyo tunaendelea na, lakini sitaki kuacha kusema kwamba hawa hawakuwa ni watu wazuri. Ni watu ambao tuna mashaka makubwa sana kwamba ni majambazi. Kwa hiyo ili tuweze kukamilisha hayo tutahitaji muda kidogo wa kufanya kazi, uchunguzi wa kina. Tutatoa taarifa baadaye zinazotosha.
Kukamatwa kwa watuhumiwa hao ilikuwa sawa na sinema kama anavyosimulia Kamanda Zelote.
Walifika Makachero na wale sasa wakaanza kuingiwa na wasiwasi. Sasa kwa hiyo kutokana na ule wasiwasi, wale wenye gari walianza kukimbia kimbia sana, lakini taarifa sasa zilianza kusambaa na kuzagaa, kufukuzana kukaanza, wananchi nao waliunganika humo, na askari na polisi na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuja kukamatwa ya lile gari kama mlivyoona.
Baadhi ya wananchi wanaelezea namna walivyoshuhudia tukio hilo mwanzo mpaka mwisho wake.
Hii gari hii double cabin hii ilikuwa imepata pancha. Dereva kashuka, anataka kuweka tairi hivi. Katokea jamaa yani. Sija dereva sikaachia mlango wazi. Kwa hiyo jamaa akaingia kwenye gari, akaanza kutekenya yani akaondoka nayo.
Ile gari nilihisi imegonga mtu kwa sababu tairi imebasti. Sasa kuangalia hivi nikahisi kama imegonga mtu, afu kuna cruiser ikawa inafukuzia na bodaboda. Kwa hiyo mimi hapa nikageuza gari nikaanza kufanya kumfukuza. Tumefukuza cruiser ilikuwa mbele, ile cruiser ikawa inapiga inapiga. Tumezungushana sana area A cha ng'ombe kote tumezungushana sana. Kuja kufika hapa kusimama, ile kusimama anashuka watu hawajauliza wakaita mwizi mwizi wakaanza kumpiga, ndo mpaka saa hizi wamempeleka huko juu.
Kaona kule kuna vumbi kule mbele. Kaangalia hivi kuna gari inakuja, kuja kasi na kuja huku. Sababu kuona kuja huku, ikabidi nione naangalia, ikabidi mimi nikaangalia kuna eneo la tukio kuna nini. Kakuta pale kuna watu wanaanza kumpiga jamaa ambaye alikuwa anaendesha ile gari, dereva, wakidai kwamba ile gari kaiba.
Majina ya watuhumiwa wote wawili hayakuweza kupatikana kutokana na sababu za kipelelezi, ambapo mmoja wao alinusurika kifo kutokana na kipigo cha wananchi amelazwa hospitalini kwa matibabu. Vitendo vya uhalifu kama hivi vitatokomezwa kwa ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi, lakini angalizo kwa mahakama kuhakikisha kwamba haki inatendeka ili kurejesha imani ya wananchi dhidi ya nguvu za dola. Kutoka mjini Dodoma, Faraji Mwagoa wa Star TV.